Guys, niliona juzi, yeah, juzi mliona, nataka niwarudishe nyuma kidogo. Juzi mliona Kanyari akipokea watoto wake pale na akakuja akatuambia pale kwa ile video yenye alipostinga akasema that now watoto wake ako nao wamerudi kwake. So kwa ile ka clip kidogo yenye alikuwa anapokea wale watoi wake, like kuna watu walisema that Sky is not happy, but guys, hebu tuangalie ni nini inaweza ku, but pia apart from ati ni nini inaweza kuwa ilifanya Sky ati akasirike ni nini and all that. Guys, hebu nimeona watu wakitusi Sky sana. Ukijaribu kuangalia comments za hiyo video watu wanamtusi sana, but tujaribu kumuelewa pia, yeye ni mtoto, ako na feelings, ni binadamu kama wewe kama mimi, and yeah, tuko na feelings na ni lazima kuna kitu tu itakufanyikia and uta feel like na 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 na, I wasn't ready for this. So huyu msichana, hiyo video ilikuwa inachukuliwa, alitoka kwa gari and a lot of people were like, sasa wewe unakasirika, unakasirikia nini? Itabidi umekubali babako, itabidi umeheshimu babako. Hivyo ndo watu wengi walikuwa wanaambia huyu mtoto Sky, but tusimuingililie sana, tusimuingililie sana. Unajua inakuanga ngumu sana wewe kutenganishwa na wale watu wenye una feel like kwa ati yako unawapenda. Wewe unaweza kuwa upendi ule Tash ama unaweza kuwa upendi Kanyari, but hao watoto ulisikia Sky akisema kwa video that I love my baba and I love my daddy. So baba ni Kanyari, daddy ni Tash. So kwake it's hard, ni ngumu kukubali that ati anaenda akaishi na babake mzazi, baba mwenye ataweka rules na rules zenye zitafuatwa. So imagine shifting from that to this, inakuwa hard kwake, na tumuelewe, tusianze kumtusi. By the way, wenye mnasema oh nini nini ni ya ni sawa, ataheshimu babake. Hatujiona mahali amekosea babake heshima. Of course yeye respect babake sana, kuzange kuwa mtoto mwingine wangekuwa mnarusha maneno mkisema vile alifanya mamako, mkisema vile mamako alifanyiwa, but hao watoto, not even a single day nishaisikia Sky akidharau babake eti juu alifanya mamake hivi, ulitukataa hii, sijaisikia. So that means huyu mtoto ako na respect kwa babake Kanyari. So hata kama tunampatia advice, wacha tukue wa polite, wacha tukue wa kind, tusikuwe harsh, tusiseme maneno zenye zitamuumiza roho yake. Yeah. Na ukijaribu kuangalia the other side, wao na Tash pale walikuwa wanaishi vizuri. Hizo mambo zingine mbaya mbaya tunasema mimi sizijui. Okay. Kwa maoni ya watu, watu wanasema huyu jamani kuna kitu yenye ana benefit kupitia kwa watoto but ana interest ama ana upendo kwa wale watoto. Hiyo mi sijui by the way, unaweza pata ana upendo ni vitu tu anataka pale, ama upate like anawapenda watoto deep, yani kabisa kabisa na roho yake. Huwezi jua, ni yeye mwenyewe na Mungu anajua kama kweli anapenda hao watoto ama ni uongo anasemanga ama ni kujifanya na pretend that anawapenda. But tuelewe, tumuelewe mtoto alikuwa anapenda huyu jamaa sana. Hata nyinyi mlikuwa mnasikia kwa videos akisema lazima ata mention this guy. Mulisikia kwa ile live yenye alikuja alikuwa na mention zile vitu zenye ziliacha watu wengi kwa mshangao about advice za marriage, about yeye ataenda college. Mulisikia akisema nini? Muachane na babangu Kanyari na muachane na Daddy Tash. Mimi ninawapenda wote. Na hizo maneno zenye mnaongea hazinifurahishi. Hivyo ndo alisema. So like imekuwa hard kwake kukubali that wanaachana, wanaacha ule jamaa. Yaani sasa yeye ndio atakuwa anakuja kwa visit as long as bado atakuwa kama bado atakuwa anaishi Kenya. Yes, si citizen wa Kenya and then time anaweza fly back to US. So basi kama atakuwa anaishi huku, mtoto ana imagine ile kazi sasa Kanyari alikuwa anafanya kwenda kuvisit watoto, Tash ndio atakuwa anafanya. Aya, kitu ingine, huyu mtoto anajaribu kuimagine pale kwa Tash, kwa daddy kulikuwa na freedom, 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 freedom. Kwa sababu jamaa angekuwa ule mjamaa mkali huu chiwawa Tash, huyu mtoto angekuja kusema kitu ya mambo sijui sitaenda college sijui nini nini nini. Hata kama wewe ni mzazi, kuna zile advice una advising mtoto about education, unamwambia mambo ya education. So ukiona mtoto akuja inafika to a point hata anasema that oh sitaenda college ni nini nini, kumaanisha that ameachiliwa, Hakuna mtu ako pale wa kummold, yani.
Ukienda hivi anakurudisha, na huu mtoto ni kuonyesha ameachiliwa. And this guy alikuwa na, like, hao watoto walikuwa na freedom mingi wakiwa kwake, so anajaribu kupiga hesabu, I'm going back to my biological father, eh? Biological father, my blood, eh? Mwenye alinizaa, na ni lazima nitafuata zile ma rules zenye ataweka pale. Kama amesema simu ni mara tatu kwa wiki, kama amesema TV ni, nitafuata hizo zote. Na so hizo ni vitu hakuwa amezoea, so anajaribu kupiga hesabu and anaona na. So wenye mlikuwa mnamwambia, "Oh, heshimu babako, Kanyari tu ndo babako, hata ukikasirika," ja unaweza pata kuwa amekasirishwa ati juu hizo vitu zote nimewambia zinaweza kuwa ndio sababu za huyu mtoto kuwa amekasirika. And that's why niwaambia tukimuadvise, unajua kuna watu, acha niwaambie kitu moja, and hii nao mtakubaliana na mimi. Kwa hii maisha ama kwa hii dunia, huwezi pendwa na kila mtu. Hata mimi kuna mtu ananichukia. Kuna mtu tu atakuja tu aseme kitu pale, uangalie hivi uone enyewe hii ni wivu tu. Hii ni pure wivu. Hii ni pure hate. So ule mtoto pia ako na maadui. So mtu akikuja pale ana comment tu kitu anataka. Na mimi kitu ingine nasemanga, hao watu wenye hukuja kucomment kitu baya badala ya kuadvise mtu, tafadhali, tafadhali jaribu kupindua ile, like, hiyo comment negative ikuwe advice, na unaweza saidia ule mtu, si kuleta chuki. Sasa naanza kuambia mtoto wa respect babake. Mimi sijaisikia amekosea babake heshima, so that means ako sawa na babake na anamrespect. Wenye mnamwambia heshimu babako, unakasirika, unakasirika nini nini nini, eh? Na pia mkumbuke kitu ingine, hao watoto zile vitu walikuwa wamefeediwa nazo na that guy, huenda labda hizo vitu ndo huyu mtoto anaona ugumu kuja kuishi na babake. Remember, kuna nyumba ilijengwa na watoto wakaambiwa hiyo nyumba imejengwa na mtatumika, mkienda kuishi kule mtatumika kufanywa kutolewa kafara. Labda hata hiyo maneno ya ukafara iko kwa akili zao, and labda huyu msichana ako like, what if ile kitu tuliambiwa na daddy ama ile kitu tuliambiwa ikuje kutuhappenia? So huyu mtoto huenda hata anapitia a lot sana, and me, for me, na feel like anahitaji counseling. Huyu mtoto ni mtoto anahitaji mtu wa kumguide, wa kumadvise, wa kumcounsel, 'cause for me she's not okay mentally. Hayuko sawa, hayuko sawa. And imagine, at the same time bado, you know, kifo ya mamake bado iko fresh kwa akili yake. Remember, bado mwaka haijaisha kutoka Betty apass. Betty alipass on 10th November last year, 2025. So bado mwaka haijaisha. So hii kitu ni fresh kabisa. Bado tu anamuomboleza mamake, and una imagine nini ya kupoteza mzazi hata miaka 5 ijapita, you know, kuna mahali hata ukipoteza mtu wako inafika na unapata ile like kushinda ukifikiria fikiria sana kila siku, ina kidogo inaenda ikipungua ikipungua, vile unapona, vile una heal, hiyo kitu inaenda ikikuondokea, though huwezi sahau kabisa that you lost your mother or your father or labda your loved one. So anapitia a lot. Imagine hizo vitu zote ziko kwa mtandao, ikurushaniwa kwa daddy, kwa baba, and at the same time ulipoteza mamako. Hiyo kitu ni kitu inaweza kudhuru sana, like your mental health and all that, you know. So guys, tukiomba tuombee mtoto, na badala ya kumtusi mpe a piece of advice, sawa? Yeah, I hope guys tumesikizana. So that is it for the video. Let me know what you think down there in the comment section. Mniambie kama kweli ni vizuri kutusi mtu ama ile kitu ya maana sana ni ati hiyo matusi ulikuwa utusi mtu, fanya hiyo kitu ikuwe advice, and hiyo ni kitu inaweza change ule mtu sana, inaweza mbadilisha, you know. Anyways, sitaki video ikuwe long. Subscribe, like, comment, share, and let's meet on our next video. Na mkumbuka that we are on road to 10K subscribers, so don't forget to subscribe.